Lazima ukuwe mjanja kuishi Nairobi. Jamaa hata kama naishi na yeye ila afya yake iko fiti. Ufa pia iko fiti.
I wonder.
Huyu jamaa anataka kumkula tu polepole. Si basi.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ah, bro, tabia ya kuachanga mlango wazi zinakukataza kila siku. Jamaa anataka kuuza hiyo ufa yako 200.
200?
Lakini nikajenga huu msee 200.
200.
200. So fanya hivi. Nipe hiyo 200. Ile kazi yangu ya car wash inaharibika. Mimi narudi job. Narudi job.
Ah, safi, hebu niwekee nini namba yako hapo kwa hiyo 200. Wewe ndio umemfiti man.
Haina noma.
Msee anafanya kitu kali.
Wacha niingie job.
Ah, manze wewe ni msee mfiti, shukrani.
Haina noma.
Hata tuchekiana man.
Usiachange mlango wazi. Ah, bro. Unaniangushanga bro. Na kukatazanga kila siku.
Lapi ilikuwa imeenda.
Jamaa anataka kuuza hii lapi 2,000. Tumepigana na huyo msee nikarudisha lapi. Lapi ya 50K. Fanya hivi, nichomeke moja wewe uchomeke moja, si ndio? Nipe thao.
Oh, nikujenga moja. Alikuwa anataka kuuza thao mbili. Hiyo ni ufala gani ya wase? Wase wanafanya nini? Kwani wase wanaishaje hiyo mtaa? Hebu shika man.
Haina noma.
Sawa, sasa tuchekiane.
Haya, nitarudi baadaye.
Unajua anacheka kwa nini?
Naambianga huyu msee afunge mlango.
Hii ni maajabu.
Leo ameacha wazi. Ameacha simu hapa. Leo yani nimewahi. Hii ngoma.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Ah, bro, hii simu yake ilikuwa inapigwa.
Oh, ilikuwa inapigwa ama ilikuwa inapigwa biashara?